Samahani.
Koti langu ni la bei ghali. Hivi huku kijijini bado hamjaelimika?
Usitukane kijiji chetu. Nimesha kuomba msamaha.
Unasema kuhusu msamaha? Msamaha wako unasaidia nini kwangu? Mwanamke mshenzi wewe. Nisikilize nikwambie. Kama hujafunzwa kwenu mimi nitakufunza. Ujinga ujinga staki. Pumbavu wewe. Wewe. Kwa nini umemuumiza yule binti? Mbona macho yake yananiumiza sana? Hivi Mo, hapa kijijini mnaishije? Kwa sababu siku jana ilikuwa siku mbaya sana kwangu. Nilipokuwa barabarani nilikutana na binti wa hapa kijijini. Haki ya Mungu nilimuonyesha adabu. Mpaka sasa ana heshima na vijana wa mjini.
Mbona sijakuelewa vizuri vizuri hapa ndugu yangu? Yaani umekutana na binti alafu umemfundisha adabu. Hebu ifafanue sentensi yako, sijaelewa kiukweli.
Wakati nakuja aliweza kunichafua. Sikupendezwa kabisa na ile hali ambayo kaifanya juu yangu. Nilimpiga na nikamwambia sihitaji kabisa mazoea naye. Na ajue kuwaheshimu wageni. Asidhani kila mtu anayemuona pale ni mtu wa kumzoea mzoea tu. Wengine tujaumbwa hivyo kuzoeana na watu. Nilimnyoosha.
Brown, mbona umefanya kitendo cha ajabu sana ndugu yangu? Yaani umefanya kitendo ambacho hakiendani kabisa na hadhi yako wewe. Hivi unajua ndugu yangu, hapa kijijini una hadhi gani wewe? Yaani una hadhi kubwa kwelikweli hapa kijijini. Wananchi wa hichi kijiji wanakuheshimu sana tena sana ndugu yangu. Yaani alikadhalika babako alivyokuja kuwekeza hapa kijijini. Na ile heshima babako unaipata, ndio heshima hiyo hiyo unaipata wewe. Sasa mbona mkuja kujaribia kwa kitendo kidogo kama hicho ndugu yangu? Hebu nisikilize ndugu yangu. Naomba kabla haya hayajawa makubwa, tumtafute huyo binti, alafu muombe msamaha. Yasije akatapakapa kijijini na heshima yako ikaja kushuka. Na kuomba sana ndugu yangu.
Yaani mimi nitoke hapa kwa hadhi niliyokuwa nayo, nimtafute yule chokola niweze kumwomba msamaha? Hivi atanichukuliaje? Mo, jaribu kwenda na nyakati na wakati. Tambua Brown ni mtu aina gani. Mimi siwezi nikatoka hapa na kwenda kumwomba yule binti msamaha. Utanisamehe kwa hilo?
Hapana ndugu yangu. Tena nakataa kabisa. Mimi ndo nakielewa hichi kijiji. Alafu mimi ndo naelewa wananchi wa hapa ni jinsi gani wanavyokuheshimu ndugu yangu. Na mimi sitaki heshima yako ishuke, na ndio maana pambania hili. Please nakuomba. Twende tukamtafute huyo binti, umombe msamaha. Tena msameane kabisa, ili mradi mambo mengine yaendelee, ili mradi heshima yako iwepo vile vile ndugu yangu.
Sawa. Nitajaribu kufanya hivyo. Na nakuahidi sitomuonyesha dharau tena. Wewe subiri kidogo.
Unataka nini tena?
Nilikuonea jana. Naomba unisamehe.
Msamaha wako hautafuta kibao chako.
Nimekuja kuomba radhi, sio kupigana. Naomba unisamehe. Najua nilipokosea. Nisamehe tafadhali.
Jana roho yangu haijatulia kabisa. Usiku wa jana ulikuwa wapi?
Nilikuwa najaribu kukimbia mateso yako, na laiti ningefanikiwa, wala usingeniona hapa, na kwenye macho yako kamwe ungenisahau.
Unataka nikusahau? Kuhusu nini? Sponsor ananipa pesa. Wewe ni mali yangu mpaka mwisho. Na hakikisha utakapotaka kuondoka hapa, huyo sponsor amekumilikisha kila kitu. Yaani amekumilikisha mali zake zote, mashamba na magari yake yote. Si tumeelewana?
Mama, laiti ungekuwa unajua ni jinsi gani navumia moyoni mwangu, wala usingeniambia unaoniambia. Ungekuwa unajua machungu ninayopitia mimi, wala usingethubutu hata kidogo kuniambia hivyo mama. Mama, natamani hata kufa katika hii dunia. Naichukia ya maisha. Jaribu kunionea huruma japo kidogo, mimi mwanao. Tena mwanao kumzaa mama.
Unatamani kufa? Unatamani kufa? Kufa nitakuzika. Lakini hii haikubaliki. Lazima utakuwa na sponsor. Na kwa sasa hivi huwezi kutoka bila ruhusa yangu. Umenielewa?
Mama,
Nimeshasema haya ni maamuzi yangu. Hakuna kutoka bila ruhusa yangu. Utakaa humu ndani mpaka nitakapoamua mimi mwenyewe.
Mama akanigeuka kwa pesa za mwanaume, nikatembea mjini bila mtu wa kuniita, nikapanga chumba na ndoto zilizokufa. Nilivaa kanga, watu wakacheka, wakaniita mshamba, wakaniita mjinga, lakini moyoni nilikuwa mama tayari. Nikambeba mtoto bila msaada wa baba. Hatima ya mapacha, machozi ya damu.
Zara, hivi ni mara ngapi nilishakwambia ujichunge na wanaume wa mjini? Na nikakwambia kabisa utakapojihusisha na wanaume wa mjini matokeo yake ni mabaya na yanaumiza. Haukulielewa hilo au haukulitilia maanani tu?
Ni kweli kaka, hilo umekuwa ukinihusia kila wakati, lakini sikumfanyia chochote, alinidharau.
Unajua Zahara, kwenye maisha kila mtu ana maamuzi yake, lakini unatakiwa ujue kwamba Mwenyezi Mungu ana hekima kubwa sana ya kumuumba kila mtu na asili yake. Sisimizi ataingia ardhini kwa sababu ndo nyumbani, samaki atakaa majini kwa sababu ndo nyumbani, lakini hata sisi wanadamu tuna sehemu zetu za nyumbani ambazo tunaishi. Hivyo basi, iheshimu sana tamaduni yako, paheshimu sana nyumbani kwenu. Acha kuwekeza moyo wako wanaume mjini ambao huwajui asili zao, hiyo itakupa sana tabu.
Natambua, lakini moyo huwa siku zote unakuwa ni mdhaifu, hata kama sio kwenye mapenzi. Kingine kinategemea na changamoto za maisha. Mi nimekuelewa kakaangu, nitakuwa msikivu juu yako.
Kiukweli nafurahishwa sana na wewe, na uzuri wake wewe ni mwelewa sana. Nimefurahi na ninajivunia kuzaliwa pamoja na wewe katika familia moja. Twende.
Hey, nilijua tu utaweza kunikimbia.
Hivyo mzee, ni mara ngapi nakwambia usifuatilie maisha yangu eh? Ni mara ngapi nakwambia uache kabisa kunifuatilia mimi? Sikiza nikwambie, sihitaji mazoea na wewe na ukome kunifuatilia. Mfuatilie huyo mamangu ambaye anahitaji uwe na mimi, lakini sio mimi. Yaani mzee mzima unashindwa hata kuwa na adabu. Huoni hata haya kumfuatilia mtoto mdogo kama mimi?
Sikiliza binti, nikwambie, wewe ndo unapoteza thamani kwangu, alafu wewe unapoteza bahati kubwa sana kutoka kwangu. Hivi angalia jumba kama hili, mimi nitakaa na nani? Angalia gari kama hii ataendesha nani? Na isitoshe nimekufungulia duka lile, muuzaji nani kama sio wewe? Shida iko wapi? Yaani unayumba yumba, unanikimbia kimbia, unapita huku unapita huku, nini tatizo?
Nisikilize kwa makini mzee, tena nisikilize sana. Sijui hizi nyumba, Magari, pesa zinakuhusu wewe tu, hazinitishi mimi. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo basi, fuatilia hizo pesa zako wewe na maisha yako, lakini sio mimi. Ukome tena, hii ni onyo. Sitaki kurudi tena hapa kwako. Sijui unanielewa vizuri wewe?
Mimi nilivyojua ulivyovuka pale getini kuja hapa, labda utaniambia twende ndani. Sasa kinachokupotezesha wewe thamani kwangu mimi nini? Unampigia kelele nani? Unampa faida nani? Ni kiasi tu cha kutoka hapo kuingia ndani, twende basi.
Eh! We! Koma tena, ukome kabisa. Yaani kadri unavyozidi kunishika, naona kama vile unanitilia nuksi tu na unataka kunipa laana za bure. Sihitaji. Mwangalie msura wake ulivyo. Shenzi wewe.
Wewe hizo hasira tu, lakini mamako ndo atakurudisha kwangu. We nini bwana wewe? Unapoteza poteza bahati za bure hapa.
Mama akanigeuka kwa pesa za mwanaume, nikatembea mjini bila mtu.
Ama mabinti wa mwaka huu hapa.
Naomba unisikilize.
Hivi unajua huna haki ya kunifuatilia wewe?
Samahani, nalifahamu hilo. Naomba unisamehe sana. Na nimekuja kulipa kosa langu. Tafadhali.
Unadhani pesa zako zinaweza kufuta maumivu yangu? Zawadi zako hazina thamani kuliko heshima yangu. Hivyo nakuomba uondoke.
Ni sawa. Zawadi zangu kweli hazina thamani kama heshima yako. Lakini neno asante na nisamehe ni dogo sana, lakini lina maana kubwa sana, au lina hekima kubwa sana. Naelewa nilipokosea, na ndio maana nimekuja kuomba msamaha kwako. Mimi sio mjinga na akili zangu timamu. Tafadhali naomba unipe msaada ili mradi moyo wangu uwe na amani. Hivi kwa nini kila siku tukutana barabarani inakuwa hivi jamani? Nilifanya makosa na ndio maana nahitaji kusamehewa.
Kama unaona sehemu hii ni bora, ni bora ukabaki mwenyewe.
Kaka yuko wapi? Kaka, kuna nini?
Mama yetu alitutelekeza kwa wanaume wa mjini, na hiyo ndio sababu inanifanya niendelee kuwachukia wanaume wa mjini.
Mama aliniachia barua.
Barua?
Kwa nini ulinificha kuhusu hili? Uliniahidi kutokunidanganya na uliniambia unanipenda, lakini kwa nini umenisaliti?
Zahara mdogo wangu, unajua maisha ni fumbo, lakini maisha ni fumbo ambalo linatakiwa litatuliwe kwa mahesabu. Sasa niliweza vipi kuwa sehemu ya huzuni yako? Kama ningelikwambia mapema, nahisi nisingestahili. Naomba nisamehe.
Mimi nilishakusamehe, lakini msamaha wako utoke ndani ya moyo wako. Unajua wewe ni mtu wa pekee sana kwangu na ninakupenda siku zote. Kwa sitamani kuwa na kinyongo juu yako. Naomba usije ukajaribu kunidanganya tena.
Kiukweli siku zote umekuwa upande wangu hata kwenye makosa yangu, lakini nikutoe tu hofu. Zahara, wewe ni mdogo wangu ninayekupenda sana, lakini mbali na kukupenda, wewe ndio tumaini langu, wewe ndio furaha yangu, wewe ndio jicho langu, lakini wewe ni wa thamani kama mboni ya jicho langu ambayo inaweza kanisaidia mimi kuona mbele, kuona mabaya na mazuri. Nawezaje kukuomba msamaha afu nikawa simaanishi kutoka moyoni? Kila siku nakwambia ni heri ukafa paka kuliko ukawa mbwa. Umelala bandani alafu unamlinda paka aliyelala na mmiliki wako kitandani. Nakupenda sana mdogo wangu.
Sawa, nimekuelewa, lakini pia nimeshaandaa chakula. Ni vyema twende tukale, kwa sababu usiku umeshakuwa mkubwa.
Ni kweli, bila shaka.
Mbona namfikiria sana ubinti wa kijijini? Ni kwa nini yeye? Ngoja tuniachane naye.
Unaonekana una mawazo sana, na mawazo yako yote inaonekana unamfikiria ule binti. Moyo wako ushajaa kwake, unampenda eh?
Simpendi na wala sijai kumfikiria. Na kwa nini nimpende?
Siku zote macho ya mtu yaongopi, Brown. Nikikutazama tumboni zako zinaonekana zimejaa nuru ya upendo kwake. Akili yako unamfikiria yeye tu. Kama kweli unampenda Brown, wewe niambie, alafu tujue kitu gani cha kufanya.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja mama. Siku zote mapenzi ni hisia. Moyo ndio ni machaguzi na sio kitu kingine. Ndio maana nimekwambia toka mwanzo simpendi. Hajawahi kunivutia. Na kwa nini nimpende? Hivyo basi namaanisha kuwa simuhitaji.
Sawa, hicho sio kilichonileta hapa. Nimekuja kupata taarifa tu. Mpigie simu mzee, mwambie tunahitaji kwa ajili ya vibarua vingine, kwa sababu yale matikiti yanahitajika kuvunwa kwa haraka sana.
Tukija kuchelewa tu yatakuja kuharibika.
Okay. Nitampigia, alafu nitakupa mrejesho. Sawa.
Wewe tena. Hivi kwa nini hutaki kunifuatilia? Unajua huna mamlaka wala haki yote ya kunisumbua. Sikiliza nikwambie, naomba uondoke kwetu. Kama unataka kuona upande wangu wa pili, basi endelea kukaa hapa.
Zara, ungenisikiliza kwanza. Sio nafanya hatua hii uliyoifanya. Sio binadamu unaonionyesha.
Ubinadamu? Unauzungumzia ubinadamu? Ubinadamu unaujua wewe? Unaujua binadamu na kuuliza? Laiti kama ungelikuwa unaujua, basi mara ya kwanza ungenionyesha ubinadamu na sio kunidharau na kunikejeli. Hivi unaijua thamani ya mwanamke wewe? Mimi thamani yangu naitambua na ndio maana sitaki kukuona kwenye macho yangu. Toka! Umenielewa? Kama siku zote unasema moto lazima kwa moto, asa basi na mimi uzime kwa moto. Sina huruma na wewe. Naomba uondoke kwetu.
Ni kweli unachokizungumza. Lakini tambua siku zote huwezi kuisimamisha kesho bila kuijenga leo. Najua nilikukosea. Nimekuja kwa sababu kuyarekebisha yale yote niliyoyafanya. Asante.
Nilizaliwa maskini bila hatia, nikakutana na dunia isiyo na huruma. Nikamwamini mwanaume kwa mapenzi, akaniacha na mimba na machozi. Nililia kimya, nikavumilia, nikasema Mungu ataniona, lakini dunia ikazidi kuniumiza. Hatima yangu ikageuka maumivu. Hatima ya mapacha, machozi ya damu, upendo ukageuka kuwa sumu. Nilipenda kwa moyo, nikalipwa dharau. Nabeba mtoto bila baba wa kusema naye. Hatima ya mapacha, maisha mateso, mama alinigeuka, dunia ikanikataa. Nabaki na Mungu, sina pa kukimbilia. Hatima yangu ni kilio cha kimya. Nilifukuzwa nyumbani kama sina thamani. Mama akanigeuka kwa pesa za mwanaume. Nikatembea mjini bila mtu wa kuniita. Nikapanga chumba na ndoto zilizokufa. Nilivaa kanga, watu wakacheka, wakaniita mshamba, wakaniita mjinga, lakini moyoni nilikuwa mama tayari. Nikambeba mtoto bila msaada wa baba. Hatima ya mapacha, machozi ya